Hapa
Ah, Chamanzi Na kama
kama kawaida. Bwana, nianzie hapa au nianzie kushoto kwangu au kulia, utakapochagua mimi ndipo napoanzia.
We anzia hata katikati kwa kushoto na kulia.
Nianzie
Katikati kwa kushoto na kulia, njoo.
Bwana, mimi nataka tulizungumzie ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2024 2025. Ni ligi ya namna gani kwa upande wenu kama wachezaji mnavyoitazama michezo takriban 20 ambayo mmekwisha kuicheza?
Kwa kwanza ni ligi ambayo iliyoongezeka sana ubora, imeongezeka vitu vingi sana, kwani ukiangalia katika vilabu unaweza kudondosha point katika uwanja wowote. Ukiwa nyumbani kwako unaweza kudondosha points na ukiwa away pia unaweza kudondosha points, na ukiangalia hivi vilabu vya madaraja ya kati vinaweza kuonyesha ushindani mkubwa sana kwa hizi timu kubwa za nchi yetu. Kwa hiyo ligi inazidi kuwa nzuri na hicho ndicho kinachozidi kuipa ligi yetu thamani kubwa sana Afrika. Kwa hiyo tushikilie hapo na tuweze kuifikisha mbali ligi yetu.
Bwana, mchezo uliomalizika mmetoka kucheza dhidi ya Simba. Mimi nataka kulizungumzia hili approach kabla ya mchezo ilikuwa ni approach ya namna gani?
Approach kabla ya mchezo, kwani walimu wetu waliweza kuwasoma vizuri sana Simba, kwani Simba walikuwa na strong points zao na weakness zao. Kwa hiyo timu kama timu tuliweza kuvipokea vitu vingi sana kutoka kwa benchi letu la ufundi, lakini Simba walikuwepo na wanakawia kwenye counter attack kurudi, na kwa maana ni wanashambulia na watu wengi sana wapo kwenye nusu ya mpinzani. Kwa hiyo watu wanaobaki nyuma wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo ukiweza kutoka katika hiyo pressure, ukiutoa mpira hapo haraka ukupeleka katika eneo lingine, I mean kule watakuwa wachache pia. Kwa hiyo ndio maana tuliingia na plani hiyo kwa dakika za mwanzoni, lakini Mwenyezi Mungu akatusaidia tukaweza kupata goli kupitia hiyo plan, lakini goli likaweza kurudi na mechi jioni ikaja kuisha 2-2.
Tuanzie hapa, badala ya kupata goli la ufunguzi, goli la mapema kabisa kwa kupitia kwa Gibril Sillah akiunganisha pasi nzuri ambayo ilitokea kwa Edinado. Moment gani ambayo mlikuwa nayo na mliamini kiasi gani ya kwamba leo pengine linaweza likawa jambo jema kwenu ndani ya dakika 90?
Kwa kwanza tunawaamini sana walimu wetu, na situation kama zile zinavyotokea zinazidi sana kutupa uaminifu kwao, kwani ni tunaamini kwamba tuna benchi nzuri, kile unachoelekezwa mazoezini na unaenda kukikuta vile vile kwenye mechi, kwa hiyo kinaongeza uaminifu sana kwao. Kwa hiyo tuliweza kupata goli, lakini tuliamini kwamba mechi bado haijaisha, kwani unaweza ukapata goli tatu dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, una goli tatu na mechi ikaisha umefungwa 5-3. Kwa hiyo Hilo mbona linatokea katika mpira, mtu anaongoza nne, nne zote zinakuja zinavuliwa na mechi mtu anafungwa.
Hilo huwa lipo.
Kwa hiyo kuongoza moja hatukuona kama imeshatosha, tulizidi kukaa katika plani yetu na game plan yetu tuliweza kustick pale pale, ili mradi kuweza kuona kitu gani kitakachokuja kutubadilisha kupitia walimu wetu. Kwa hiyo tuliweza kustick katika plani hiyo na mpaka pale walimu wetu walipokuja tena kutupa plani nyingine. Ni hivyo tu.
Pengine unafikiri haswa kuna namna yoyote ambayo Simba waliingia na kwenda kuapproach mchezo badala ya kupoteza, badala ya kufungwa goli la mapema zaidi?
Mimi nilichokopo ninakiona katika ule mchezo ni waliendelea kustick katika plani yao ile ile mpaka dakika 45 zilivyokwisha, ninahisi ndio yani walikuja labda na kitu kingine, lakini kwa muda ule kipindi cha kwanza walikuja na kitu kile kile, na hata tulivyofunga goli mpira ukaja ukaanza, wakaendelea kucheza vile vile, na dakika 2, 3, 5, 4 mbele tukaweza kupata tena chance tena kama yani ya design kama ile tuliofunga goli tu, Saaduni akampasia Jibril ukawa mpira mrefu. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba bado hawajabadilika, bado wapo vile vile, na si ni inabidi tuendelee na kwenye shape yetu ile ile, tunaweza tukapata tena goli lingine.
Tofauti na pressure inakuwaje kwa upande wenu kama wachezaji, hususan utofauti wa kiwanja kama hiki cha Azam Complex na uwanja mkubwa kama wa Benjamin William Mkapa?
Utofauti unaokuwepo Kiwanja kama cha Azam FC na cha Benjamin Mkapa, kwanza utofauti mkubwa ni hapo ni ambao ukimuuliza hata mtoto atakujibu.
Ukimuuliza
Mtoto atakujibu. Azam FC akicheza hapa anakuwa nyumbani. Sijui kama nini umenipata vizuri. Azam FC akicheza hapa anakuwa nyumbani.
mbona kuna mechi zingine anacheza kama mgeni hapa.
Azam FC akiwepo complex anakuwepo nyumbani. Tunakaa hapa, tunafanya kila kitu hapa, tunalala hapa, tunakula, tunaamka, tunaona uwanja mbele, tunaenda kula, tunaona uwanja mbele. Ukienda kwenye wapi sijui getini unaona uwanja mbele, bado tupo nyumbani. Na tukienda kucheza kwa Mkapa tupo away, kwa maana tumetoka mbali na nyumbani. Kwa hiyo utofauti wake ni labda crowd ya watu wanakuwepo ni wengi, afu pia ukiangalia hapa mashabiki wanakuwepo karibu sana na mchezaji. Ukienda kurusha mpira mshabiki huyu hapa ndio unamuona, lakini kwa Mkapa wa mashabiki wapo mbali sana. Kwa hiyo viwanja vyote viwili ni vizuri na viwanja vyote viwili tunapenda sana kuvitumia, kwani tukiwepo kwa Mkapa tunajiona kama tupo nyumbani, na tukiwepo Azam FC tupo nyumbani kabisa.
Kuna pengine labda kuna pressure yoyote ambayo ilikuwepo ikiwapa hususan kabisa kwa upande wa mashabiki wa Simba?
Hamna pressure yoyote, kwani Azam FC nina wachezaji wakubwa sana ambao ni wameshacheza katika level nyingi sana za mashabiki. Ukimzungumzia kama Jibrili ni mtu mkubwa ambaye kashacheza katika level kubwa sana, mashabiki wengi, Feisal, wakina Yaya, James, yani tayari wameshatoka huko, Mustafa, sijui wakina, yani ni wengi ambao ni wameshatoka huko katika eti mshabiki atakayepiga jukwani eti atakuharibia pasi kutokufika kwa mtu. Kwa hiyo mashabiki unaweza kuwabadilisha wakawa mashabiki wenu.
Yaani kiakili tu au kivipi?
Ndio advantage ambayo unaweza kuichukua kwa mashabiki wa timu pinzani. Light kama mnaongoza mbili, mashabiki wa timu pinzani ile nguvu walioingia nayo sidhani kama wataendelea kuwepo nayo.
Nabadilika.
Hapo mumeshawachukua. Lakini hapo mumeshawachukua, kwa maana wale mashabiki walioingia kuwazomea, lakini wanaona cha kuzomea hatukifanyaje?
Yaani hapo tayari moja kwa moja.
Hatukioni. Kwa hiyo nini watakaa kimya bu, hamna maisha mengine nini yanaendelea. Sana sana watawapa pressure wachezaji wao.
Kumbe kuna pressure ambayo huwa inapelekwa.
Watairudisha tena kwenye wachezaji wao kwamba bwana, tunahitaji matokeo, tunahitaji matokeo. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa the way wanavyozidi kupaniki jukwani, wanazidi kuwapanikisha wachezaji wao kufanya vitendo vingi kwa uharaka, kwa bila usahihi.
Kwa the way wanavyokuwa na panic ndivyo.
Dakika zinazidi kusonga. Kwa hiyo mashabiki sidhani kama eti mchezaji wa Azam FC nini anahofia mashabiki.
Katika mechi 20 ambazo mmecheza za msimu huu, nitajie mechi zako 5 zilikuwa mechi tough kweli kweli.
Mechi tano, mechi tough.
Yaani unasema kweli hili jasho na damu nimetoa.
Kuna mechi na Namungo
Ya ugenini.
ya ugenini.
Uloshinda.
Ile ninahitaja kuwa mechi nayo ngumu, tough kwetu, kwa maana tulikuwa tunatoka katika situation mbaya, kwa maana tulitoka kufungwa na Simba tukasare na Mashujaa. Alafu mechi inayokuja away na Namungo, na Namungo akiokoa wanakuwa ni timu ambayo inatana sana. Kwa hiyo tulipata mchezo mgumu sana. Mechi nyingine, mechi na Dodoma Jamhuri tunashinda 3-1. Wanaanza kututangulia dakika za mapema sana.
Kumbe huwa mnaamini ya kwamba comeback inawezekana.
Comeback ni inawezekana duniani kote. Labda usiwe mchezaji wa mpira wa miguu, lakini mchezaji wa mpira wa miguu unaamini hata pale unapofungwa 3 una uwezo wa kurejesha.
Hata kama zikisalia dakika 10.
Hata zikisalia sekunde 10, hata kama mnaongozwa 3, basi mna uwezo wa kurejesha.
Kuna namna hivi, kwa mfano ikifika dakika ya 85 unaongozwa 2-1. Kuna muda inakuja, ni kwa mfano unapokuwa unacheza na hizi timu, kuna ile tempo unaona tayari tumeshapoteza.
Hapana, yani mchezaji wa mpira wa miguu anatakiwa kucheza ama ninatakiwa kucheza. Kuna msemo unasema sijui haiishi sijui mpaka haiishi mpaka iishe. Kwa hiyo yule mpiga filimbi akisha p p p mpira umeisha.
Kwa hiyo ikiisha ndio imeisha.
Sasa hapa ndo naamini sasa hapa ni nimeshafungwa 2-1, lakini kama mpira bado haujaisha, kitu chochote kinaweza kutokea. Goli linafungwa robo sekunde. Kwa hiyo hata kama kisekunde kimebakia, mpira umekaa wavuni, watu wanakuja katikati, wanaanza, mpira unaisha.
Umeshapata goli. Kwa hiyo nilishia kwenye mechi ngapi?
Mechi mbili. Taja ya Dodoma Jamhuri na Namungo.
Mechi na Dodoma na Namungo. Mechi na Yanga tunacheza hapa nao nilikuwa ni mechi nzuri sana, mechi tafu. Mechi nyingine, kuna mechi na Mashujaa tumedraw,
Kigoma.
na mechi ya juzi na Simba. Ilikuwa mechi nzuri sana, mechi yenye ushindani, mechi yenye intensity nzuri. Mtu una enjoy kucheza mechi kama hiyo.
Nimalize na hili hapa. Katika mechi zote ambazo umecheza, mechi ipi ilikuwa ni ya vibe sana kwako? Yaani mmepata matokeo mkasema yes, tumestahili kupata matokeo hii leo.
Mechi ya Azam FC versus Dodoma Jamhuri ni mechi ambayo tuliweka kila kitu chetu.
Yes, Dodoma.
Huyu anakimbia, huyu anakimbia, huyu anakimbia, huyu anakimbia, sehemu za kwenda kuomba mpira kila mtu anafanya kitu, unaona kabisa huyu leo katana 100 plus, huyu naye kashafunguka 100 plus. Kwa hiyo kila kitu yani munakiona kwamba hii hapa mechi leo, hii hapa mechi leo hapa ni kufungwa, labda Mwenyezi Mungu atake. Kwa hiyo labda Mwenyezi Mungu atake.
Kufungwa? Kumbe huwa inatokea mwenye.
Yeye ndio mwenye kujua matokeo. Wewe tia nguvu yako yote, tia effort yako, kila kitu. Afu yeye ndio nini atakayewapa kila kitu. Kama hiyo mechi mtashinda, kama hiyo mechi mtafungwa. Kwa maana kuna baadhi ya mechi tunatia kila kitu chetu lakini hatupati matokeo. Kwa hiyo ni kudra tu za Mwenyezi Mungu katika kuyapanga hayo matokeo yake.
Shukrani sana.
Shukrani sana pia.